Tunatembea nayo katika mashindano haya ya CHAN. Nikukaribishe wakati huu tusikie neno kutoka kwako kwa niaba ya serikali, tunakwenda namna gani kwenye CHAN pamoja na mambo mengine. Karibu mheshimiwa.
Mabwana wote washasema? Mabwana wote wameshasema?
Au ameshasema?
Basi mimi ndo nimekosa uondo. Bana, mambo vipi? Mko freshi? Mmependa hiyo idea ya kuja na jezi kama zote, au sio? Hii kawaida hii inabidi iwe jambo ambalo tunalifanya kila wakati la kuhakikisha tuna amsha hisia za uzalendo kwa kuhakikisha tunavaa jezi kila wakati, ama sio? Tunatengeneza utaratibu na makazini pia, mashirika na makampuni mbalimbali ya waruhusu angalau siku moja kwa wiki, pengine Ijumaa fulani hivi, watu wawe wanaruhusiwa kuvaa jezi za timu ya taifa ili kuhakikisha tunahamasisha uzalendo. Lakini mimi nimekuja kwenu pamoja na mambo mengine. Kama mnavyofahamu, tuna mechi ya ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambayo ni mashindano makubwa kabisa yanayohusisha timu za taifa kwa ngazi za Afrika. Ni mashindano makubwa ya pili ukiondoa AFCON ni CHAN. Na CHAN ni AFCON lakini haina tu wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika. Na tumepata fursa kwa sababu tunaandaa sisi na Kenya na Uganda, sisi ndo tumepata tukio kubwa zaidi ya kuyazindua mashindano haya. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania ambayo ndo sisi wenyeji na nchi ya Burkina Faso ambayo ni mechi nzuri kwa sababu tunacheza na nchi ambayo sio ndembe ndembe, nchi fulani hivi ambayo ina historia za kimpira. Kwa hiyo itafanyika tarehe 2 mwezi huu wa 8, mwezi unaofuata, pale katika uwanja wa Taifa Lupaso. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo ningependa kuyaomba kwenu. Moja ni kwamba mjitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu ya taifa. Lakini pili, pamoja na baada ya mechi hiyo ya ufunguzi, kuna mechi kadhaa nyingine ambazo timu yetu itacheza, lakini na timu nyingine nne. Kundi letu ambalo lipo hapa katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam tutakaokuwa linafanyia mashindano yake pale lina nchi tano ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na mechi nyingi. Niwaombe, haya ni mashindano makubwa, ni fursa kubwa kwetu kuonyesha ya kwamba tumeyapokea CHAN vizuri na tuko tayari kwa ajili ya AFCON ambayo itakuja kufanyika mwaka 2027 tukiwa tunaandaa sisi Kenya na Uganda hali kadhalika. Kwa hiyo nawaomba mtokee sana kwenye mechi ya ufunguzi, twende tukaiunge mkono kwa nguvu nyingi timu yetu ya taifa, kwa sababu kama kuna nyakati timu yetu ya taifa imekaa vizuri basi ni wakati huu. Tumekuwa tukiqualify kwenda kwenye mashindano ya AFCON mara kwa mara sasa hivi mpaka kimekuwa jambo la kawaida. Mara ya kwanza nchi yetu iliqualify mwaka 1980, lakini ilituchukua miaka 39 mpaka mwaka 2019 kuweza kufuzu kwa mara ya pili. Lakini tumefuzu 2019, 2022 ambayo ilichezwa 2023, tumefuzu 2024 inakwenda kuchezwa mwishoni mwa mwaka huu kule Morocco, na mwaka 2025, 27, kwa sababu sisi ndio waandaaji tutacheza tena. Kwa hiyo hilo sio jambo dogo. Kitakwimu tunafanya vizuri sasa hivi kwenye mpira wa miguu kuliko wakati wowote mwingine. Na serikali kama mdau namba moja, serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa mshiriki wa kwanza kwenye masuala ya michezo. Fedha nyingi zimewekwa kwenye ujenzi wa miundombinu mipya ya michezo, fedha nyingi zimewekwa kwenye ukarabati wa miundombinu ya michezo, lakini fedha nyingi zinawekwa kwa ajili ya kuandaa timu zetu zikiwamo timu za taifa, lakini hali kadhalika inaweka fedha nyingi kwa ajili ya maandalizi ya vilabu vyetu ambao vinakwenda kuiwakilisha nchi nje ya mipaka ya Tanzania. Na tumekuwa tukifanya vizuri, klabu zetu za Simba, klabu zetu za Yanga, lakini hali kadhalika na timu yetu ya taifa imekuwa ikifanya vizuri sana. Na sio timu ya taifa ya wakubwa peke yake, timu zote za watoto under 20, under 23, under 17 zote zimekuwa zikifanya vizuri, ukiachia mbali beach soccer na timu za wanawake hali kadhalika. Kwa hiyo kwa kitakwimu sasa hivi tunafanya vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuliko wakati wowote. Sasa nyinyi kama washabiki mna jukumu la kucheza nafasi yenu ambayo ni kuisapoti timu hii kwa hali na mali. Tununue jezi za timu ya taifa, tujitokeze kwenye mechi zake, lakini tuonyeshe kwamba sisi tumekuwa nchi ya mpira sasa hivi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye hata mechi ambazo hazihusishi timu yetu. Mmenielewa jamani? Sawa sawa. Hii ni rihaso.
Kwa ajili ya AFCON 2027, na kama tutafanya vizuri kwenye maandalizi na ushiriki wetu kwenye CHAN 2024 ambayo inafanyika mwaka huu wa 2025, niwahakikishie tutakuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Ama baada ya kusema hayo, nyinyi ni watu wa mpira kama mimi, we cannot wait kuandaa mashindano haya. We cannot wait ni nini? Hatuwezi kusubiri kuandaa mashindano haya ya CHAN na kuyaona yakichezwa kwa mara ya kwanza kwenye historia katika nchi yetu ya Tanzania, kwa vile itachukua muda mwingi mwingine, miaka mingi zaidi kuweza kuandaa mashindano kama haya tena. Niwatakie kila laheri, lakini niwaombe mshiriki kwa hali na mali, mjitokeze viwanjani, msapoti timu yenu ya taifa, lakini mjitokeze kuangalia mechi zote nyingine zitakazochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania. Sikia we? Umewasikia eh? Kwa hiyo kifupi ni kwamba kila mtu ana nafasi kwenye kushiriki kuhakikisha mashindano haya yanakuwa mashindano ya kukumbukwa, lakini kuhakikisha timu yetu inashinda. Wachezaji wao wanacheza pale ndani, viongozi tuna shughuli ya kuhakikisha mazingira kwanza ya viwanja, lakini maandalizi ya timu yetu yanafanyika. Lakini nyinyi kama washabiki mna jukumu la kuhakikisha mnaiunga timu yetu mkono kwa hali na mali, mnajitokeza uwanjani, mnaishangilia, mnakijaza kiwanja cha Benjamin Mkapa. Watakaojaliwa kwenda Zanzibar wanaujaza uwanja wa Amani Zanzibar, na kuhakikisha timu yetu inaona kwamba Tanzania nzima iko nyuma ya mgongo wake. Kwa hivyo mimi niwaombe, serikali imetekeleza jukumu lake. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na sisi tumefanya kwa maelekezo yake. Tumejenga viwanja, tumekarabati viwanja, tumefanya maandalizi ya timu hizi, na sasa ni jukumu lenu na ni jukumu la timu kuonyesha kwamba jambo hili sio jambo dogo na ni jambo la nchi, na kwamba hii ni nchi ya mpira. Kama ambavyo waliotangulia wametangulia kusema kwamba lengo la mwaka huu, ya la CHAN ya mwaka huu ni kwamba CHAN inarudi nyumbani. Sawa sawa. Na tunasema inarudi nyumbani kwa sababu fainali itafanyikia Nairobi kule Kenya, na timu yetu tuna hakika itakwenda kucheza kule na ilibebe kombe ili irudi nalo nyumbani. Lakini ili kufikia hatua hiyo ni lazima tuiunge mkono hapa, ipite hatua hizi za awali na kufikia fainali itakayochezwa Nairobi na kuhakikisha kombe la CHAN linarudi nyumbani. Niwahakikishie hakuna wakati wowote Tanzania ina nafasi ya kubeba kombe hili la CHAN katika kiwango cha juu kama hiki. Niwahakikishie ya kwamba mara zote ambazo tumeshiriki CHAN, mara zote ambazo tumeshiriki AFCON, hatukuwahi kuwa na timu yenye uwezo kama huu. Kwa hiyo uwezo wa timu yetu unafanya tuwe na nafasi nzuri zaidi ya kushinda mashindano haya ya CHAN na kulibakisha kombe hili nyumbani. Niwaombe kwa mara nyingine tununue jezi za timu yetu ya taifa, tuzivae na tuhakikishe tunajitokeza viwanjani ili kuiunga mkono timu yetu na ijue kwamba nchi nzima iko mabegani kwao na tunawaunga mkono vijana wetu. Asanteni sana, karibuni sana kwenye mechi ya ufunguzi tarehe 2 ya mwezi wa 8 kati ya Tanzania na Burkina Faso. Salute, heshima kwenu.